Uliokuota ndoto mbaya, yani imejirudia karibia mara 30 au mara ngapi? Uliota ndoto gani?
Ni ndani ya mwezi huu naota ndoto mtu amebeba jeneza mbele, jeneza la pinki, alafu nyuma amefuata watu wawili wamefuata, wamejifunika nguo kama kaniki nyeusi, alafu mwingine amebeba jeneza kwa mbele.
Mwezi huu
Mwezi huu karibia, yani kila siku lazima niote.
unaota? Unaotaje? Rudia tena.
Kila siku lazima niote.
Nini unaota?
Naota jeneza liko mbele yangu, alafu baada ya hapo naota watu wanakuja wamejifunika nguo kama kaniki.
Yaani mwezi huu wa tatu karibia kila siku unaota jeneza liko mbele yako na kuna watu wamejifunika kama kaniki hivi, nguo nyeusi, wanakufanyaje?
Karibia kila siku. Ndiyo. Nguo nyeusi. Ndiyo. Wanafuata lile jeneza wamebeba wanaenda nalo mbele.
Unaona?
Ndiyo.
Jeneza ni kitu kibaya au kitu kizuri? Kitu kibaya. Kabla ya mtu kufa zinaanzaga ndoto. Siku zote huwa nawaambia, kabla ya mtu kupata kitu kibaya huwa zinaanza nini? Zinaanza ndoto. Ndio maana kuna kitabu kizuri kinaitwa Maombi ya Kufichua. Ni kitabu kizuri sana hiki, kinaitwa Maombi ya Kufichua. Nimeandika siri kubwa sana ziko huku ndani. Maombi ya Kufichua, chanzo cha matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapata kitabu chako hiki kikakusaidia. Sema amina. Lakini nimesema hivi, kabla ya mtu kupata tatizo fulani huwa zinaanza kwanza ndoto. Ndoto zinaonyesha mambo yaliyojificha. Ndoto zinaonyesha hatari iliyoko mbele. Ndoto. Sasa wewe puuzia tu ndoto. Ukifa usilaumu watu. Kwa hiyo huyu anaota kila siku jeneza liko mbele, anaota ndoto, kuna watu wanabeba jeneza, wamevaa nguo nyeusi. Nini maana yake? Eti baba yako yuko wapi?
Nimekuja naye hapa.
Yuko wapi?
Baba.
Nyosha mkono. Ah, ndio baba yako. Okay, sawa. Mama yako?
Na yeye huyo hapa.
Okay, nashukuru tuko pamoja. Familia yenu?
Ndio.
Hakuna mtu aliyekufa kwenye familia yenu?
Mwezi huu au
Kwenye familia yenu yote. Familia au ukoo wenu. Eti mama, mume wako anaumwa, mume anaumwa. Okay? Sawa, rudisha mic. Tunaenda haraka haraka. Hiyo kitu inaonyesha kabisa kuna roho ya mauti iko kwenye ukoo wao. Nani aliyekufa kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu?
shangazi yangu mkubwa wa kwanza.
Kafa.
Ndio.
Huyo tu basi.
Na wengine siwezi kuwajua sababu sijaishi.
Wengine huwezi kuwajua. Ni roho ya mauti iko pale.
Ndio.
Sogea hapa karibu. Nyosha mikono yako. Unaona? Ana nyota kubwa huyu dada. Lakini kuna wachawi wanatumia nyota yake huyu. Mume wako yuko wapi? Mme?
Niliachana naye.
Wewe ndio ulimwacha, wewe alikuacha.
Aliniacha yeye
Kwa nini?
bila sababu, alianza tu kuniacha.
Hakuna kitu tokea bila sababu. Huwezi kuota ndoto kama hizo ukabakia kawaida. Tukuombee. In the mighty name of Jesus. Pepo, nyota iliyoibiwa kuanzia sasa, ninaamuru dada huyu awe huru kuanzia sasa. Popote alipowekwa katika ulimwengu wa giza, na mfungua. The mighty name of Jesus. Sema amen. Mshike dada yule pale mkono. Huyo mwenye kitambaa cha blue. Fanya haraka, wale wahudumu nakuwa na waharakisha watu, please. Amen. Shike mkono. Eti mnafahamiana?
Hapana, hatufahamiani.
Eh? Eti wewe unafahamiana naye?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sogea hapo mbele kidogo. Oh mighty God. Leo ni utangulizi leo. Fanya haraka, speed, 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 speed. Sema speed. Eti wewe
Simfahamu.
Simfahamu. Simfahamu.
Simfahamu.
unamfahamiana. Unajua mwezi alio Hamfahamiani. Okay, nashukuru. Wewe taja mwezi uliozaliwa.
Mwezi wa 8.
Rudia tena.
Mwezi wa 8.
Sema mwezi wa 8. Hii inaitwa prophetic intercontinental spiritual digital, prophetic digital. Sema amina.
Amen.
Ndio hii. Sasa utashangaa huo mwezi aliozaliwa huyu mwezi wa 8, nenda uliza wazazi wako pale kwamba nini kilitokea mwezi wa 8 kwenye familia. Nenda kaulize wazazi wako pale. Run faster. Aha. Uliza, uliza, utashangaa kwamba mwezi aliozaliwa huyu dada kuna kitu kilitokea kwenye familia ya hiyo familia ya huyu dada pale. Sema fire. Sema tena fire. Mama, mwekee maiki mama, huyo mama hapo. Eti mwezi wa 8 nini ambacho nakumbuka? Sogea mbele.
Alifariki bibi.
Oh, shika mic, shika mic pale.
Bibi mzaa mama.
Alifariki.
Ndio.
Unaona? Sasa niulize nini kimetokea? Oh my God. Leo naifungua familia hii. Sema kwa jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mwingine. Leo ni utangulizi. Piga magoti kule wachungaji wa kuombea. Nenda upande wa kule. Mguse, mguse udada pale. Na yule ndio muombea aliyepewa nabii. Mguse pale.